Inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization of fast track on other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Yani maana yake unatakiwa uangalie PTV Tanzania katika ma exclusive maburudani yote, kuondoa ma stress, kuweza kujuzwa vitu ambavyo huvijui. Hebu subscribe katika hii channel inaitwa PTV Tanzania, subscribe hapo. Ai, ciao.
Yeah.
Na ni mtu gani ambaye aliweza kukushawishi wewe mpaka ukaona sasa niingie kwenye mambo haya ya kutangaza utalii wa Tanzania?
Katika kitu ambacho nachipenda mimi katika maisha yangu, cha kwanza napenda sana kufanya vitu ambavyo vina athari chanya kwa jamii yangu kuliko kutumia sanaa kuleta athari asi. Napenda sana kuinspire watu, napenda sana kubaki kwa icon katika jamii. Sio kwamba sanaa yangu naitumia kama kupata tu bebes, kupata tu cash. Nahitaji pia sometime, hata kama leo nipo, kesho naweza nisiwepo. Mtoto wangu anakuja anasema baba yangu alifanya kitu fulani, alikuwa na ajenda ya utalii, alikuwa na ajenda ya afya, alikuwa anarudisha kwa jamii, anatoa misaada kwa watoto yatima, anasaidia watu. Ni kitu ambacho hata inakuwa ni historia nzuri, hata mwanao anajua pa kuanzia wapi. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, wa Tanzania wamekipokea vizuri na wamekisupport katika ukubwa, kuanzia media mpaka viongozi wakubwa. Cha kwanza nimepata comment na nimetafutwa na watu wakubwa ambao wako katika serikali na sekta zao ni muhimu. Nyingine zinahusiana na mambo ya utalii. Watu wengine ni watu wa mtaani lakini wanapenda sana kuvolunteer katika masuala ya kitaifa. Wamenifuata wananiambia, kijana unafanya vitu vizuri, sanaa yako itengeneze, zidi kuimarisha. Kama kweli ni umeamua kuitumikia Tanzania kwa kuvolunteer na kuhamasisha vijana wenzako kuhusu swala la utalii, endelea kufanya hivyo, tutakusapoti, tutawekeza, tuzidi kufanya vitu vikubwa zaidi.
Na kwenye kazi zako zote hizi ambazo unazifanya ni kwamba una management ama unajiongoza wewe mwenyewe?
Mimi na management ambao ndio timu yangu na managers wawili wana majukumu tofauti tofauti. Kuna afisa masoko ambao ni manager of marketing na kuna manager of media and na kazi ambazo labda zinatakiwa ziende katika media na kazi ambazo zinatakiwa zifanyike, schedule zangu, interviews zangu, yeye ndo anafuatilia na kunipangia nini natakiwa sasa hivi tufanye.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanakusimamia.
Yap, na kuna watu pia wanasupport. Japo nahitaji pia kuinvestiwa sana, hususan kama kampuni ili nizidi kufanya kazi kubwa zaidi. Naona ninachokifanya sasa hivi ni kwa kutumia investment zangu, lakini nimejaribu kuweka managers kwa ajili ya kusimamia kazi.
Na hili jina la Joka Tanzania, kwa nini uliamua kujiita jina hili?
Tanzania Joka, kama nilivyokuambia, katika vitu ambavyo navipenda, wazazi wangu nalipenda na taifa langu. Taifa langu nalipenda kwa sababu ndio limenipokea. Nimezaliwa Tanzania nikiwa sijui chochote, nimepata elimu bure, nimepata mwanga, nimeishi na Watanzania wenzangu, nimeisoma Tanzania, nimeona ndio nchi pekee ambayo mimi najivunia kuishi Tanzania. Ni nchi ambayo kwanza ina vitu vingi, ina maliasili nyingi, ina wasomi wengi, ina wajanja wengi, ni nchi ambayo ina amani. Kwa hiyo katika nchi ukinitajia nchi ninayoipenda duniani namba moja ni Tanzania yangu. Kwa hiyo kama naipenda Tanzania yangu, afu mimi ni mchekeshaji kwa kutumia sanaa tofauti tofauti, mimi ni mburudishaji, mhamasishaji, nikaamua nimalizie na Joka. Ni mtu ambaye ukiniona utafurahi na jokes nyingi.
Alright bro, ni uzalendo mkubwa sana ambao unaufanya.
Yep.
Yeah, lakini kitu kingine kikubwa ni kwamba kwenye uzinduzi wa nyimbo ya Uno ya Harmonize, ni moja kati ya watu ambao walionekana kwenda kumsupport Harmonize kwa kitu ambacho alikuwa akikifanya. Lakini ukiachana na uzinduzi wa Uno na kwenye uzinduzi wakati anapewa uambasada wa Sayona Twist, ni mtu ambaye ulionekana pia kwenda kumsupport kwenye show ambayo ilifanyika pale Tegeta na kujichola vitu vingi sana, picha picha nyingi sana ambazo ulijichola siku ile. Unaweza ukaweka watu wazi, labda kuna ukaribu gani kati ya wewe na Harmonize?
Ukaribu wangu na Harmonize kwanza ni kwamba ni mimi nimetokea kumsupport na nilivyomsupport katika Uno promotion kama kijana mwenzake, kijana ambaye niko mtaani na kutumia vijana wenzangu wa mtaani na kutumia sanaa yangu ya michoro kuipresent kwa watu kwamba Uno ni habari ya mjini. Aliipenda akaipokea na ndio maana akaipublish, tukaona kilichotokea kikatokea. Kwa hiyo mwendelezo wa kufanya naye kazi ni kwa kuwa ameappreciate nilichokifanya, kakipenda, kafurahia anachokifanya. Kwa hiyo nikasema kama mtu anakusupport, amependa na ni mtu mkubwa, Harmonize ni msanii mkubwa hapa Afrika, hata duniani pia ana nafasi yake Harmonize, kwa sababu Harmonize anajulikana sehemu nyingi. Kwa hiyo Sioni kama kuna ugumu au ni jambo la kusita kufanya naye kazi. Kwa sababu gani? Nafungua milango mingi kufanya kazi na Harmonize. Kwa hiyo asante pia kufahamiana naye.
Kwa hiyo siku ya kwanza kufanya naye kazi, kusema kwa kuwa hamna makubaliano yoyote, ni wewe kama kijana uliamua kujitolea kwa kijana mwenzio.
Yep. Mara ya kwanza nimefanya kwa kuvolunteer kwamba na ni kama ni pongezi kwangu, kwa sababu mimi naangalia sina hela, sina digital platform yoyote, sina influence kwa watu, ni mimi tu ni kijana wa mtaani, nawezaje kuonyesha na msupport Harmonize na nika play part katika mchango wa Uno. Na mimi nikasema Uno ilipotoka Harmonize kipindi anaachia project yake ya Uno, na mimi nilikuwa mmoja katika watu niliofanyaje, nilioshiriki Uno kufika mbali au kuwafurahisha watu. Kwa hiyo nikaamua kutumia sanaa yangu ya michoro, nikashirikiana na watu tunaochora, photographer wangu, videographer wangu, tukalijadili, tukaona sawa tumsupport kijana mwenzetu, na hatukuwa tunafanya nia eti labda Harmonize afanye nini, labda ajibu kama alivyojibu, no, tulikuwa tunafanya for love na yeye kafanya for love. Kwa hiyo ikawa love zimekutana, tukaona tushirikiane katika vitu tofauti tofauti, kazidi kunifungulia njia.
Mfuatiliaji wa PTV Tanzania, kama unavyomuona Joka Tanzania ni mmoja wa kijana ambaye amejitoa kumsapoti kijana mwenzie. Sio kama tu alikuwa amelipwa ama ameahidiwa malipo, bali alifanya tu for love. Lakini muda ulivyoenda ni kwamba ilimletea matunda. Useme sasa hivi anajulikana na watu wengi na kuna dili nyingi ambazo zinampata, lakini ujue kwamba mwanzoni kabisa aliweza kujitoa.
Kwanza Tanzania, kama nilivyosema, Tanzania ni nchi yenye amani sana. Tanzania ni nchi yenye wazalendo wengi. Tanzania pia ni nchi ambayo ukija na ajenda yako positive wanakusupport. Kwa hiyo unafanyaje kupitisha ajenda yangu ya utalii na kuambia karibuni Tanzania, Watanzania tushikane sisi kwa sisi, tupromote utalii wetu. Nikasema lazima nitumie sanaa. Sanaa gani naweza kuitumia? Pale siwezi kupata nafasi ya kuimba, siwezi kupata nafasi ya kuzungumza wakati kuna waheshimiwa wakubwa na hawajazungumza. Mimi nitatumia sanaa yangu ya michoro kupresent kitu hicho. Kwa hiyo nikakaa na management yangu tukasema sasa hivi tunarudishia nini jamii. Kama ilivyo kuanzia March, tumepanga March mpaka mwezi wa 12 lazima tupiganie swala la utalii. Afe kipa afe beki, lazima Watanzania wasikie habari njema kupitia utalii kwamba Tanzania Joka anakuhamasisha kijana, wewe holiday zako zote unaweza kutembelea mbuga ambayo karibu na wewe na kujua vivutio vingi vya Tanzania ili uweze kuhamasisha watu wa nje. Na pia nitatumia medias wanaonisupport, medias nyingine zitanifuata, nitafanya kazi nazo kwamba Tanzania Joka amekuja na ajenda ya utalii, tuisupport, tufikishie wananchi, tuambieni utalii ni swala nyeti, utalii ni kitu ambacho ni chanzo cha mapato Tanzania. Kama vijana tutumie sanaa zetu. Kama unaimba, hebu dokezea jambo la utalii. Kama unaigiza, hebu dokezea hata mlima Kilimanjaro. Wewe unafanya kitu fulani, hebu fanya photoshoot Kilimanjaro. Uwezi kujua wewe thamani yako bila kuitunza nchi yako na kuipa thamani nchi yako. Nchi yako inapopata thamani, na wewe mkazi wa nchi hiyo au mwananchi wa nchi hiyo lazima upate thamani. Yep.
Mara ya kwanza kipindi unatoka labda tuseme chuoni kumaliza masomo yako, unaingia sasa mtaani kuanza kupambania sasa hichi kitu ambacho unakifanya sasa hivi. Ulianza kufanya kitu gani? Sanaa gani yani ya kwanza ambayo ulianza kuitengeneza?
Sanaa ya kwanza nilianza kufanya nyimbo ambazo ni traditional. Mimi napenda sana mambo ya utamaduni. Cha kwanza kabisa nilitoa nyimbo yangu, ilikuwa na traditional way na Watanzania wakaipokea, ikachezwa media, ilikuwa ni ya mahusiano. Wakaipokea lakini kwa kiasi. Nikasema nini ambacho nataka kufanya zidi kuwafikia Watanzania. Nikasema mimi ni professional by nini? By art. Kwa hiyo nitumie art gani? Nikaanza kuchambua art zangu, na uwezo wa kuchora, na uwezo wa create market, na uwezo wa kuimba, na uwezo wa kucheza ngoma, na uwezo wa kuruka sarakasi, na uwezo wa kuruka acrobatic. Na sanaa tofauti tofauti kwangu nikachagua moja. Huwezi kaenda na vitu vyote vitani, lazima uchague silaha gani itakufaa. Kwa hiyo mimi nikaanza na silaha ya michoro. Ndio Mwenyezi Mungu akajalia, ndio sanaa ambayo inanipa hela, ndio inanipa jina, ndio inanikutanisha na watu wakubwa.
Kitu cha kwanza kabisa kuanza kukichora ilikuwa ni kitu gani?
Nakumbuka mara ya kwanza
Kipindi unakuja kwenye matukio sasa, watu ndio unaingia kwenye matukio, kitu cha kwanza ambacho uliamua kukidesign, leo unaenda hapa napiga hivi.
Sasa before Uno ile, Uno show off, Uno ndio imekuwa kubwa sana. Lakini kabla ya Uno nishawahi kukaa, nilichora kampuni moja ya mafuta ambayo mimi ni balozi wake, inaitwa Princess Rock Black Castor Oil, ambayo ilikuwa mkutano wa wasanii. NSS, ilikuwa Julius International Conference ile. Nimeenda ni present, lakini ni present katika udogo, afu ilikuwa material yake hayakuwa Quality sana. Kwa hiyo nikaitengeneza katika udogo, afu sikuwa na intention sana za kuwafikia watu. Nilikuwa na present idea. Lakini baada ya hapo ndo nikaja nikakaa chini nikagundua, wameipenda hii ndogo, basi ni invest katika hii. Ndo nikafanya kama kumsupport Harmonize Uno show off, ikawa balaa. Nikafanya hapa Kinondoni, nikafanya Morocco, nikafanya Tegeta, nikafanya Kariakoo, nikaja nikafanya kushoto kulia, nikaja nikafanya, nikaenda Tandahimba, nikaenda na art katika mwili ambao nilichora katika nguo Tandahimba, wakanipokea vizuri. I say Harmonize nje ya kuwa ni msanii bora, lakini pia Harmonize ni mtu anayesupport vijana. Ukija na kitu chako ambacho kiko positive, anakupa nafasi kupitia platform yake kujitangaza.
Lakini Konde Boy baada ya kukuona ukiwa unamsupport vitu vingine ambavyo ulifanya pale Mbagala, aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kuwa utafutwe ili mradi aweze kukuzawadia bodaboda. Je, leo tuweke wazi kwamba ile bodaboda ni vipi? Je, umekabidhiwa ile bodaboda ama ni aje?
Mi hiyo habari ulipata mtandaoni. Nahisi endapo ataitoa, ataipresent mtandaoni. Lakini kama haja present mtandaoni, it means kuna vitu vizuri labda anaviandaa na wakati haujafika. Kwa hiyo mimi sioni kama ni jambo refu la kuzungumzia. Kwa sababu gani? Harmonize ana uwezo wa kufanya hicho. Harmonize pia ana uwezo wa kubadilisha maamuzi, ni mwanadamu.
Yo yo, sure boy, my man Seko Seko Mario. E bwana, ukitaka madude yote, madubwashe yote, mahabari muhimu, mahabari za masuperstar bwana, usikose kuangalia PTV TZ Tanzania Online, bonge la channel la kijanja. Ha.
Inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization of fast on other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Yani maana yake unatakiwa uangalie PTV Tanzania katika ma exclusive maburudani yote, kuondoa ma stress, kuweza kujuzwa vitu ambavyo huvijui. Hebu subscribe katika hii channel inaitwa PTV Tanzania, subscribe hapo. Ai, ciao.
PTV Tanzania Online.
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania Online.